Waziri mkuu mbele ya umati bila hata hofu akasema kwamba unaonaje tukiwakamata watu wasiojulikana, kwa sababu inaaminika kwamba wewe mfalme una jeshi lako la siri. Tutajuaje hilo jeshi kama ndo linahusika na utekaji wa watu na kuwapoteza wengine? Mfalme akamwambia waziri mkuu afunge kinywa chake, lakini waziri mkuu akasema tuna haki ya kuongea, hii ni nchi ya uhuru, hii ni nchi ambayo tuna uhuru wa kuuliza maswali na tukajibiwa. Alafu mfalme katika hali ya hasira akaanza kusema kwamba unadhani sijui kwamba wewe ndo unamiliki vikundi vya siri katika ufalme na lengo lako ni kunishusha? Basi waziri mkuu akawa anacheka. Ina maana mfalme unaongea hayo yote kwa sababu nimeuliza swali? Unataka kunipa kesi ya uhaini mfalme kwa sababu nimekuuliza swali jepesi kabisa kwamba je, una kikundi chochote cha asili cha watu wasiojulikana? Tukijue bana, kwa sababu tutajuaje kama kinafanya maasi katika nchi? Haya maneno yote ambayo waziri mkuu anayaongea yakaanza kumkera sana mheshimiwa, akajikuta anaanza kuropoka tu na kusema kwamba wewe kama waziri mkuu una haki gani ya kuniuliza maswali kama hayo? Waziri mkuu akawatazama wananchi, kisha akatoa oda kwamba mtu yeyote yule ambaye yuko hapa anatakiwa akamatwe kama anahisiwa tu kwamba ni mwanajeshi wa siri wa mfalme. Hasa ile ndoto ambayo mfalme alikuwa ameiota ikaanza kutimia, kana kwamba alikuwa ameshikiliwa na wamama wawili pamoja na bidada Uwajini pamoja na waziri mkuu. Sasa hapa ndo akagundua kwamba alikuwa anaota kitu cha kweli. Mfalme aligundua kwamba yeye katika ufalme huu ni mdogo sana na watu wengi wameshaanza kumfuata waziri mkuu. Basi kinyonge sana akaenda kuwasha manukato ambayo ni ishara ya kuhitimisha mashindano aliyokuwa anaendelea hapo, lakini ile tu anamalizika tu ile kuwasha yale manukato, akashangaa kuna mlipuko mzito ukatokea na mfalme akasukumwa mbali. Bidada Brown alianza kumkimbilia mfalme kwa hofu, lakini akazuiliwa na wanajeshi, wanataka mfalme ajikomboe mwenyewe. Na huwezi kuamini tena, mtu aliyekuwa anamzuia malikia alikuwa ni baba yake mzazi, hataki eti aende akakutane na huyu mfalme ambaye ni mume wake. Hasa Pyongyang kwa kuwa ni mjeshi katika eneo hili, akatoa oda ya kwamba kila mtu achunguzwe ni nani aliyehusika katika kutega vile vilipuzi, japokuwa na uadui na mheshimiwa mfalme, lakini bado ana wajibu wa kulinda amani ya nchi. Kwa akaagiza watu wafanye uchunguzi. Kumbe anafanya kazi chini ya kava la waziri mkuu. Sasa bwana we, kumbe malikia alikuwa anaongea na waziri mkuu na kusema kwamba kwa nini umeweza kumshambulia mfalme mbele ya watu wote kiasi kile? Huoni kama jambo lile ni hatari? Kwa hiyo kumbe malikia anafahamu kabisa mpango huu asili ambao unaendelea, na kwa sababu alikuwa anajadiliana na hapa na waziri mkuu. Hasa bidada wa Jin, kumbuka kwamba anampenda sana mfalme, na akawa anaomba na kusema kwamba atakwenda kulipa kisasi kwa wote walioweza kuhusika katika jambo hili, hatoacha hata mmoja. Sasa bidada Brown ameshindwa kabisa kulala, akikumbuka kwamba hali ya mfalme sio nzuri, akawa ameelekea huko katika maeneo ambayo mfalme anatibiwa, anaulizia hali, alafu Pyongyang anamzuia na kusema kwamba unatakiwa kusubiria kwa sababu tumeambiwa kwamba asiingie mtu yoyote. Bidada akasema mimi ni mke wake, lazima niingie. Pyongyang akawa anasema hivi, unajua kwamba mtu ambaye anakuzungukaga wewe ni mfalme mwenyewe? Mimi nimewahi kumuona akiwa amevalia kimaski fulani, ndiye alikuwa anakuvamia siku ile nyakati za usiku. Na mwamba akaambiwa kwamba maisha yake na mfalme hayamuhusu kabisa, yani bidada hataki kabisa mwamba Pyongyang aendelee kumfuatilia. Mshikaji aliondoka kwa hasira sana. Kwanza akawafuata wale watu ambao wanaaminika kwamba ni wanajeshi wa asili wa mfalme, akaanza kuwahoji huku anawagonga ngumi za kutosha. Mwisho wa siku chanzo cha mfalme kuweza kulipukiwa katika lile eneo la kufungia ule mkutano, inakuja kugundulikana kwamba chanzo ilikopo ni unga wa risasi. Sasa unga wa risasi ulitokea wapi? Na mtu anetoa oda ya kwamba huo unga wa bunduki uweze kupatikanika alikuwa ni waziri mkuu, anawaagiza wanajeshi. Sasa je, waziri mkuu ahusike katika jambo hili? Lakini wakati huo tu waziri mkuu anatoka, babake na bidada Brown akawa anakuja pale na kupiga magoti, akawa anasema nimeweza kupoteza kitabu muhimu sana ambacho nilikihifadhigi katika kisima, sielewi kiko wapi. Hapo ndo waziri mkuu akawa ameshtuka kwamba kumbe ndio kitabu kilichoweza kupotea. Hasa ni siku tatu zimeweza kupita, mfalme ndo akaweza kuamka, lakini ufahamu wake haupo kabisa, kwa sababu mlipuko ulikuwa ni mkali sana na ulimharibu katika fahamu zake pia. Bidada Brown alikuwa na mawazo baada ya kwenda kumtazama mfalme, namna alivyofungwa fungwa sura yake, lakini pia hata uwezo wake wa kusikia ulikuwa haupo kabisa. Alikuwa anaona huruma sana. Wakati huo huo, bidada Wajin naye alikuwa anatokea eneo la tukio. Wajin akasema anahitaji watu wote waweze kutoka hapa ndani, lakini bidada Brown alibakia. Alafu Wajin akasema hivyo, unajua kwamba familia yako ndio imewajibika katika kumfanyia haya matukio yote mfalme, washenzi wakubwa nyinyi. Bidada Brown kwa kuwa hajui ambacho kinaendelea, basi akawa anaondoka zake tu. Lakini wakati anaondoka tu, bidada Wajin akawa anataka kumtibia mfalme, lakini alishuhudia kuna kitabu fulani kiko kando pale, afu kimeandikwa Brown. Alijisikia hasira sana kwamba mfalme amefika stage mpaka anaandika kitabu kinachomhusu Brown. Hii kitu ilimkera sana. Sasa bidada wakati ametoka Pale nje ndo anakutana hapa nje na waziri mkuu. Na waziri mkuu akawa anamuuliza bidada Brown, unakumbuka matukio gani ambayo umemkuta nayo mfalme, matukio ya asili? Bidada akawa anakumbuka kwamba amewahi kumkuta mfalme katika kisima, ila akawa anaogopa kusema. Lakini bidada akawa anamuuliza waziri mkuu kwamba wewe una haki gani ya kuniuliza maswali yote hayo? Unaniuliza wewe kama nani na kwa nini unayataka majibu ya hayo maswali unauliza? Sasa bidada Brown, haya majanga yote yanayoendelea katika ufalme yalimchanganya sana. Akaelekea katika lile ziwa akajitupia ndani ya maji. Sasa alipoweza kujitupia ndani ya maji, akaiona nafsi ya mwili ambao yeye ameweza kuuvaa, na ile nafsi ikawa inamwambia kwamba waziri mkuu ndiye alikuwa anataka wewe uweze kuolewa katika ule ufalme, na lengo lilikuwa ni moja tu, kuweza kumchunguza mfalme. Kwa hiyo bidada Brown alikuwa ameolewa katika ufalme kwa lengo moja tu la kumchunguza mfalme kwa kila kitu. Ndio maana waziri mkuu amepata ujasiri wa kuja kumuuliza bidada Brown ya nini ambacho kinaendelea katika ufalme, kwa sababu ndio kazi aliyokuwa amempatia. Ila kwa sababu huyu sio bidada Brown yule mwenye mwili wa asili, akawa ndo anagundua kwamba kumbe hapa kulikuwa kuna mission bana. Hata ndoa yao ilikuwa ni ndoa ya kimkakati kuhakikisha kwamba wanakwenda kumwangusha mfalme. Kwa hiyo bidada Brown alikuwaga hapa katika ufalme katika hali ya mission, na mfalme alilijua jambo hilo kutokea mwanzoni, na ndio maana alikuwa ampendagi bidada Brown, ila alikuwa anampenda tu kana kwamba alikuwa ameshatambua siri ambayo inaendelea nyuma ya pazia. Lakini mfalme akaja kumpenda bidada baadaye kwa sababu aligundua bidada yuko tofauti. Na bidada Brown moja kwa moja akamfuata baba yake mzazi akasema, kwa nini uliweza kuniuza binti yako katika namna hiyo ya kipumbavu kabisa? Lakini mzee akawa anasema hapana, ni waziri mkuu ndo alikuwa anataka jambo hilo liweze kutokea. Akaanza kusema, kwa hiyo uko tayari kufanya lolote ile kwa binti yako kwa sababu ya waziri mkuu? Mzee alishangaa sana kuona kwamba binti yake alifunguka mambo mengi sana na kusema kwamba yeye sio baba bora hata kidogo, kwa sababu yuko tayari kumuuza mpaka binti yake kabisa wa kumzaa. Na bidada Brown kutokea alipotoka tu ndani ya yale maji, sasa akamfuata mwamba Brian, akaanza kumwambia kwamba usijali kabisa juu yangu, wala usinifikirie kwa chochote kile, mimi sikupendi na sina upendo juu yako kwa sasa, na wala usinilinde kwa sababu mfalme niliye naye siko kwa misheni maalum ya kuweza kumchunguza, niko kwa misheni ya kumpenda na nampenda kweli. Na bidada akamrudia mfalme alikuwa amelala chini. Bidada akaapa kwamba atabakia na mfalme daima, kwa sababu haiwezekaniki mfalme awazungukwe na maadui karibia kila mtu anayekaa naye jirani. Hasa Malkia akawa ameletewa taarifa kwamba tumekwisha kufanya utafiti kujua nini ambacho kilisababisha mlipuko katika lile tamasha. Tumekuja kugundua kwamba mtu ambaye alihusika alikuwepo ni mlinzi wa karibu kabisa wa waziri mkuu. Lakini Malkia akasema sawa, nyie mlivyoweza kumtazama bidada Brown mmegundua anataka kitu gani? Lakini huyu Byongyang akasema tumegundua kwamba kitu ambacho bidada Brown anakitaka, anataka tu kuweza kuona mfalme ameweza kuamka. Yaani bidada Brown amebadilika, anampenda sana mfalme kwa sasa. Hasa kweli uko hivi, waziri mkuu ni baba, lakini huyu Byongyang ni mtoto. Kwa hiyo hawa ni baba na mtoto, kwa wanasaidiana katika baadhi ya misheni zao. Sasa mzee baba alikuwa anamsubiria Byongyang aweze kutoka kwa Malkia ili yeye aweze kuongea naye, wakawa wanapiga story hapa nje. Ila hawa watu hawajawahi kuaminiana hata mara moja, yani baba na mtoto ila hawaaminiani. Hasa baba yake na bidada Brown siku ya leo alikuwa ameenda kumtembelea yule mwanamke mchawi na kusema kwamba nimepoteza hazina moja ya muhimu sana, alifokewa japokuwa. Huku upande wa pili bidada Brown yuko kuandaa supu iliyotengenezwa na karoti. Sasa huyu jamaa akawa anashangaa, kumbe kuna supu ya karoti, hata bongo haifahamiki. Na mpishi mkuu wa ufalme kila ambacho kinachanganywa na namna ambavyo inaandaliwa hii supu alikuwa anaangalia kwa umakini na anaandika pembeni. Lakini akauliza hii ni kwa ajili ya nani? Ila bidada akasema hii ni kwa ajili ya yule mwanamke mchawi. Watu walishangaa, he? Bidada Brown sasa anataka kugombanisha watu waliopo juu ili agundue udhaifu uko wapi na aweze kupenya katika hilo gap. Kwa hiyo atakuwa anamwandalia mtu mwingine chakula, lakini pia atakuwa anamwandalia Malkia. Anataka kuona jambo ambalo itakwenda kutokea. Lakini kila mtu alikuwa amependa sana ule msosi ambao bidada alikuwa ameuandaa. Sasa kipengele ni kwamba nani ambaye atammiliki bidada? Kwa hiyo anataka kwanza kuwagombanisha wakuu ili kuna vitu fulani atakwenda kuvigundua. Na licha ya kwamba mfalme alikuwa bado hajaamka, lakini Malkia ndo alikuwa amekalia kiti chake anaendesha ule operation mzima ambao unaendelea hapa ndani. Wakawa wanajadili ni nani ambaye alikuwa ametega unga wa bunduki katika ile eneo la uzinduzi. Kiufupi kuna unafiki mwingi sana, upande huu unamshutumu upande wa kule kwamba upande ule kule ndio umehusika katika ulipuzi na upande mwingine unamlaumu upande mwingine. Lakini waziri mkuu akasema mimi ndo nitakwenda kudili na hiyo kesi, kwa hiyo mniachie hiyo kesi. Yaani waziri mkuu anahitimisha vikao kana kwamba yeye ndo kila kitu hapa ndani, kwa sababu yeye neno lake hataki kabisa lipingwe. Waziri mkuu akasema mimi nikiwabaini watu walioweza kuhusika nitawavunja mbavu zao, haiwezekaniki kabisa wamuue mfalme wetu, watake kumuua. Basi sekunde hizo hizo mfalme, licha ya kwamba hali yake ilikuwa sio nzuri sana, akaonekana anaingia kati kati ya kikao. Na alipofika hakutaka hata maneno mengi, yeye alisema neno moja tu, wazee wazee, sasa nakwenda kufanya operation ya kuchunguza ni nani aliyefanya jaribio la kutaka kuniangamiza. Na mheshimiwa akasema nilipokwenda kufanya uzinduzi ule ndio nikagundua kwamba kuna unga wa bunduki ambao ulikuja kunilipukia, na huu unga wa bunduki unatakiwa kutumika na wanajeshi tu. Sasa nataka nijue ni nani ambaye alichukua vitu vya kiwanajeshi akavileta pale. Tukikubaini kesi yako Yako ni kubwa sana, kwa sababu hiyo ni kesi ya uhaini, kwa sababu ulikuwa unapanga kumwangamiza mheshimiwa mfalme. Ni mbaya kuliko kawaida, adhabu yake ni kifo, si mnajua jambo hilo? Mfalme akasema uchunguzi wangu umeendelea na tumekuja kugundua kwamba kuna mtu alikuwa anauza unga wa bunduki katika njia ambayo sio halali. Na mheshimiwa mfalme akasema mtu pekee alikuwa anawajibika katika kuutunza ule unga wa bunduki alikuwa ni huyu ambaye ni mlinzi wa karibu sana wa waziri mkuu. Atuambie alimuuzia nani huo unga mpaka ukatumika katika kulipua. Akasema mimi nilitambua jambo hili na ndio maana mkaanza kuwakamata walinzi wangu. Mlikuwa mnajua kwamba hao walinzi wangu wanajua siri yenu nyie. Sasa hamwezi mkakimbia adhabu kama mmeweza kuhusika na makosa. Lazima tumjue ni nani aliagiza. Na mfalme akaagiza kwamba waziri mkuu pamoja na mwanamama Doja yule mchawi waweze kukamatwa. Kila mtu alibaki anashangaa, yani hao ni watu wakubwa katika taifa na kukamatwa kwao ni kipengele kidogo. Mwanamama Doja akasimama na akasema kwamba wewe unanitolea hiyo hukumu wewe kama nani? Alafu umesahau kwamba una mipaka yako wewe. Mfalme akasema sio na mipaka yangu, mlikuwa mnanichukulia poa, raundi hii mtaisoma ya mwana. Hasa swali ni moja tu, wataweza kukamatwa ama hawatoweza? Kumbuka kwamba hii ni episodi ya 12. Tukutane katika episodi ya 13 itakwenda kutupa majibu kamili.